Oh, ni wazo zuri sana. Nafikiri umefikiri extra mile mke wangu, na tunaweza tukaenda hata kesho.
Hello, karibu huduma kwa wateja. Unaongea na Mariam Mjuba. Sijui nikusaidie nini?
Jini kitana twende tukaoge. Kita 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 kita. Aha.
Haya, vipi mwenzetu? Tangu utoke ndani masaa mawili sasa yashapita. Umesema unakuja kuoga. Mbona maji hapo vile vile? Kimekukuta nini?
Nisikize mke wangu. Mimi nimeoga tangia juzi. Nimeoga. Na alafu kwa nini tunazalimishana kuoga? Akati sisi wanaume kwenye kikao cha mwisho tulishasema kuoga ni mara moja.
Kwa hiyo kwa kwako juzi mimi kunanisaidia nini? Tena unasema kabisa bila aibu. Tangia juzi nimeoga. Unajielewa kweli wewe? Unanuka kichwa mpaka unyayo. Nani ataweza kukaa naye kwa staili hiyo?
Wewe nisikilize, usitaje majirani hapa nione mbaya, nitakufumua. Yaani hapa wanaume tushasema kikao cha mwisho no kuoga mara mbili. Kuoga ni mara moja tu. Nimeoga tangia juzi, leo unanizalimisha nioge. Nikipungua mwili unataka mamangu aanze kulialia.
Aliyekwambia kuoga kunapunguza mwili nani? Wewe una wazimu unajichetue, usinitafutie sababu tena usitafute visingizio. Bongo usitafute visingizio kabisa, nishakuvumilia nishakuchoka. Leo hii mara ya mwisho. Hivi wewe unajichetue, unajifanya chizi eh? Mimi mwenzako nimechanganyikiwa tena kitambo tu. Vya kuoga nimekunywa, vya kunywa nimepaka. Sijui unanielewa? Leo utaenda kuoga utake usitaki.
Sasa kama wewe unafanya wewe chizi, mimi ndazimu. Alafu main switch nishaiua kitambo sana. Mimi siendi kuoga.
Yaani wewe uchizi wako huko, kwangu mimi una uchizi. Huo uchizi wako nataka kuonyesha huko chooni. Twende ukaoge.
Hey. Mkangu, subiri kwanza. Hey. Ona tata.
Mpenzi, hii ni tabia gani sasa? Kila siku huwa nakwambia, hii sio tabia nzuri. Ona sasa, sisi tunakula, mwenzetu amekaa anatuangalia.
Mwache aendelee kutuangalia tu. Kwa maana hata vitabu vya dini vyenyewe vinasema asiyefanya kazi na asile. Yaani mimi natoka hapa saa 12 ya alfajiri naenda kutafuta pesa. Yeye anabaki hapa anaendelea kuivuta shuka. Sasa nimerudi nimeshazipata, eti na yeye anataka kuzitumia hizo hizo. Kwani yeye amekuwa demu wangu?
Bro, hayo ni matusi sasa. Umesema nisile, nimeacha, nimewaachia wenyewe chakula chenu hicho mnakula. Hayo mambo ya kuwa demu wako yametoka wapi? Mbona unagubu wewe mpaka kwenye chakula?
Sio gubu. Yote hiyo ni kwa sababu wewe unapenda sana kitonga. Yaani haiwezekani mimi nikatafuta chakula alafu wewe uje kula tu bila aibu. Oya, kama nataka kuolewa, sema tukutafutie bwana.
Mawese.
Mawese nini? Na wewe kama roho inakuuma nikimsema huyu, na wewe unaweza kuacha kula vile vile. Yaani hamsumbui hata kidogo.
Sawa bwana, mjanja wewe, mnyonge mie.
Ah, karibuni.
Asante.
Asante sana dokta. Tumekuja kupima afya zetu za uzazi, mimi pamoja na mwenzangu. Tuna miaka 10 sasa kwenye ndoa yetu, lakini hatujafanikiwa kupata mtoto. Hivyo tukaona ni vyema tuje tujue nini hasa tatizo.
Oh, very sorry. Miaka 10 hakika ni mingi sana, lakini Ni kwa nini ndani ya kipindi kirefu kama hicho hamkufanya maamuzi ya kuja kupima mapema?
Unajua dokta, tulikuwa tunajipa moyo kwamba huenda muda wowote mimba inaweza ikatunga kesho, ikatunga kesho kutwa. Kwa hiyo ndio maana hatukuwa na haraka sana. Wakati tunaendelea kutafuta maisha yetu taratibu, mimi na mwenzangu, ndipo tulivyokuwa tukisikizia taratibu taratibu, lakini kwa bahati mbaya tukashangaa siku zinakwenda zinayoyoma mpaka miaka yote hiyo bila kufanikiwa kupata mtoto.
Sawa. Najua mmefanya jambo jema sana. Hakika mmechagua sehemu sahihi. Unajua kuna watu wengine kama ninyi ambao elimu zao ziko chini, wana mawazo potofu. Wanadhani kwamba masuala haya ya kibiolojia wanayachanganya na masuala haya ya imani potofu, wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakiamini kwamba watapata suluhisho, kitu ambacho sio sahihi. Sehemu sahihi ya kufanya maamuzi ni kuja katika hospitali hizi na kufanyiwa vipimo ili mjue matatizo yenu. Sasa utaratibu wa kufanya vipimo uko hivi. Mtatoka hapa hivi, kuna chumba kimeandikwa laboratory. Mtaingia hapo, mtamuona mhudumu wa pale, alafu mtarudi hapa kuchukua majibu.
Okay, tunashukuru sana dokta, na tutafanya kama ulivyotuagiza.
Unajua mama amesafiri na bado kabisa swala letu hajaliongelea. Hata sijui anamaanisha nini. Yaani nashindwa kumsoma kabisa.
G, subiri nikwambie kitu. Sasa hivi unachotakiwa kujua ni kwamba tayari umeshakuwa mtu mzima. Lakini pia kwa kile kilichotokea pale, sidhani kama mamako anaweza kuwa na wasiwasi tena na wewe, kwa sababu anajua tu kwamba lazima utajilinda. Kwa hapa cha kufanya, tusubiri arudi ili tujue itakuwaje. Ila pia nikushauri G, kipindi unapokuwa nyumbani usionyeshe utovu wowote wa nidhamu. Ukionyesha utovu wa nidhamu, anaweza akajua labda mimi ndo ninayekuharibu.
Sawa, japo na wasiwasi kidogo tu.
Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi kwa kuwa nakupenda na nimeridhia kuwa na wewe, basi nipo upande wako. Ila ndio maana pia mimi siku hizi napambana sana ili sije kuonekana kwamba mimi nipo na wewe kwa sababu ya mali zenu, kisa yenu akishua nini, ndio maana nimekupenda. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka, mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, lakini kwa nini naye umemwambia mama kuwa tupo kwenye mahusiano?
Unajua nini G? Ile situation tayari ilikuwa imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo nisingeweza kumdanganya tena na kuanza kumwambia oh, sijui mimi mwanachuo nilikufa nikafufuka. Isingekuwa na maana.
Nimezama, nimezama,
Kwa hiyo nadhani sasa hivi mimi nikitaka kukuona muda wote ule naruhusiwa kuja kwenu, kwa sababu tayari mama mkwe ameshanifahamu.
We Ochu, usisubutu tena kuja pale nyumbani. Mama yangu ni mkali sana. Ile siku alikustai tu. Na kingine, siku kukutana na baba pale nyumbani, sijui atakufanya nini.
Ni sawa G, lakini mimi sidhani kama kuna mama yeyote ambaye anaweza akachukia kumfahamu mkwe wake, kama Waswahili wanavyosema kwamba hakuna mwenye dada anayekosa shemeji. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida ambayo inaweza ikatokea. Ila nikwambie kitu G, nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia Ochu.
Kweli, asante sana kwa zawadi yako upendo.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate ni mchape, na nikinuna ananisamehe. Kama mtoto ananidekea.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho. Sinyanyui mdomo wangu. Gaba, gaba, gaba. Na nyamaza, na nyamaza, na nyamaza.
Sasa mimi ndo natoka hivyo. Kama kutakuwa na issue yoyote utanipigia simu.
Haya, mke wangu unaenda wapi?
Kwani tuliongea nje ya usiku? Si nilikwambia kwa Londa na vikoba.
Na muda umefika wa kwenda vikoba.
Ndo mama umependeza hivi, eh? Mke wa mtu. Mtoto umependeza shata shata. Haya vipi? Vikoba kwa wanawake wenzio ndo unatoka hivi kweli mke wangu? Kwenye vikoba.
Ndiyo, kwani shida iko wapi? Tumeagana kwa mimi naenda vikoba. Au wanaume mimi kazi gani? Au mawazo yako potofu utajua mwenyewe, usinicheleweshe.
Ah. Wewe shida uione mama mtu chako ulivyopendeza. Alafu kiachana na hicho, huko nje kuna wanaume watakutamani mama, mimi nagaramia hapo. Subiri mke wangu. Naomba uniambie kitu kimoja. Kupendeza huko ni vikoba tu au kuna ajenda nyingine ya asili?
Sina agenda asili wala sina agenda nini. Natoka zangu hapa naenda kwenye vikoba na ndo makubaliano yetu.
Mke wangu kazi zote ndio.
We, uende wapi? Kaa hapo hapo nitakukuta.
Mke wangu, mimi mwenyewe mwanaume alafu nina moyo, ukiachana na hicho nagaramia ujue. Wewe mtoto kama hivyo ni kuacha peke yako, twende wote.
Kwa hiyo kama mwanaume ndio tuende hivyo mchafu, unataka ukanitia aibu eh? Huko anawake zangu mimi utanionaje? Eh? Mwanaume wangu mchafu. Tukifika huko utakuangaliaje?
Basi sawa, nisubiri badilishe nguo kwanza.
Wewe, yaani ubadilishe nguo ubadilishe nini? Uende kokote. Tena usinicheleweshe. Naondoka.
Ah, mke wangu.
Sasa majibu yenu yameshatoka. Na kwa upande wako Bi Mariam, vipimo vinaonyesha hauna tatizo lolote, uko sawa kabisa. Lakini kwa upande wako Mr. Mjuba, vipimo vinaonyesha kwenye mfumo wako wa uzazi kuna shida kidogo. Ndiyo, na ni shida ambayo endapo ungeiwahi hospitali basi isingefika huku, ingetibika kwa uharaka sana, lakini umeshachelewa kwa sasa.
Unamaanisha nini?
Mfumo wako wa uzazi una changamoto kidogo. Sasa sijui kwamba ni tatizo ulilopata ukubwani ama ulilipata toka utotoni, ila nikwambie tu hautoweza kupata mtoto tena kwa sasa. Pole sana.
Hii inawezekanaje dokta? Kwa sababu hata tunavyoongea mimi na wewe hapa, mimi ninaye mtoto, tena ni mkubwa tu. Lakini kilichokuwa kinashindikana ni mimi na huyu Mariamu kuweza kupata mtoto. Sasa unawezaje kusema shida iko upande wangu na shida haiko kwa mke wangu?
Mjuba, mbona unasema kama vile yani unahisi shida ipo kwangu mimi, si ndio?
Oh, Mr. Mjuba, nadhani hapo kama hatujaelewana kidogo. Nimekuambia shida inaweza ikawa imejitokeza aidha utotoni ama umeipata ukiwa mkubwa. Kama ulipokuwa mdogo ulikuwa sawa, inawezekana katika balehe yako ukawa umepata huyo mtoto, lakini ulipokuwa mkubwa, ulipopata tatizo hilo, basi kwa sasa hautaweza kupata mtoto tena kutokana na changamoto hiyo uliyoipata.
Hapana dokta, mimi sikubaliani na hivyo vipimo. Mimi niko vizuri, tena vizuri sana. Sasa inawezekanaje ukaniambia mimi na hayo matatizo? Mimi naona kwamba utakuwa umekosea kitu chochote, au kwenye hizo tekniki zenu kutakuwa kuna kitu tu hamjakiweka sawa. Kwa hiyo kama inawezekana, mimi naona ni vyema ungerudia vipimo kwa mara nyingine.
Oh, Mr. Mjuba, labda nikwambie jambo moja. Hapa katika taasisi yetu tunaaminika sana na tunatoa huduma iliyo bora, ila kama utakuwa hujaamini vipimo hivi, ni vyema ukatoka hapo dirishani ukalipia tena, kisha tukaanza upya, na wewe utashuhudia wakati tunapima vipimo hivyo tukiwa tunakuelekeza.
Ah, we. Nani alipia tena?
Ulivyo na macho kuniita, so siku so mchana saa 6, licha kwepo pepo baridi, joto lako linanifaa, furaha
Imetosha sasa kusimama. Njoo kae basi.
Baby, wewe unajua kabisa mimi siwezi kukaa hapa.
Bwana we, njoo kae.
Au mimi sitaki.
Sogea basi.
Safari yetu imejawa na furaha, mimi nawe tunapendana, so sije kuniumiza. Dhahiri mpenzi utanichanganya, sikubali hata yapite masaa.
Kenny, umesahau tulichokubaliana juzi. Si tulikubaliana kabisa tuwe makini. Wewe unadhani Mawese akaingia akatukuta katika hali hii? Unadhani nini kitaendelea hapa?
Baby, sasa hivi si hayupo. Na huu sio muda wake wa kurudi.
Tunapopata nafasi kama hii lazima tujinafasi kidogo.
We kama unavyoiona hii nyumba, unadhani Mawesi akitukuta hapa tutakimbilia wapi? Au sura zetu tutazificha wapi?
Mimi sasa hivi hela sina kwenda guest. Labda akirudi umuombe wewe. Akitupa basi tutaenda.
Basi sawa, mimi nitaongea na Mawesi. Atanipa tutaenda.
Siri so siri tena, huyu dada mimi nampenda sana. Naomba mniachie, naomba mniachie.
Oh, nyamaza eh? Toto. Oh.
Mlete nikupe.
Oh. Analia huyu.
Baby. My kissy. Kissy. Basi mama, basi. Basi. Oh, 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 oh.
Analia huyo.
Ji mdogo wangu, tangia juzi uliniambia unakuja kuniona, lakini hata hujaja ukanidanganya.
Jana tulipigiwa simu turudi chuoni. Hivyo sikuwa na jinsi. Samani tu, maana nilishindwa kukwambia.
Sawa, usijali. Vipi lakini nyumbani ulivyoacha, wako salama?
Si wote wazima. Vipi mama, anaendeleaje?
Ah, mama yuko salama. Hata hivyo ametoka kidogo, ameenda sokoni kwa ajili ya kwenda kununua vitu kuja kumpikia mwanae mtoli. Na pia alisema ataenda dukani kumnunulia mjukuu wake vibaby show, vinepi. Si unajua ndo mjukuu wake wa kwanza. Yaani anataka mpambe na hivi cha kike. Atakwambia sijui hapa tumvalishe kofia hii, tumnunulie visoksi hivi. Yaani unajua nampenda mjukuu wake. Yaani mpaka nasikia raha.
Basi sawa. Mimi shida yangu ni kuja kumuona mtoto ili nijue namwandalia zawadi gani nzuri.
Asante, nashukuru sana.
Ila ni kazuri.
Asante, mashallah.
Anafanana sana na wewe. Sema tu rangi tu ndo baba yake.
Wewe bana hujui kuangalia vizuri. Huyu mtoto kafanana na babake kabisa.
Rangi tu.
Eti kiss, Balkis.
Mke wangu, yani hapa nimevurugwa hatari. Mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Najua hata wewe utakuwa umechanganyikiwa pia. Lakini mke wangu nikwambie tu, yale majibu ni ya uongo, ni ya uongo. Mimi nahisi walitaka tu kula pesa zetu. Alafu kiangalia hata kihospitali chenyewe kile kinaonekana ni kihospitali cha mchongo.
Kwa hela gani ulizokuwa nazo wewe? Au unataka kuniambia ulivaa vazi la design gani kiasi cha kwamba tufike pale wajue kabisa leo hapa tunapata hela? Mjuba, sikiliza nikwambie. Kubaliana tu na ukweli kwamba una matatizo kiafya.
Hapana. Haiwezekani. Sasa kama ningekuwa na matatizo kama yale, ningempataje Kau? Tambua kabisa Kau mimi ni mwanangu wa damu. Sasa kama ningekuwa nayo matatizo aliyokuwa anayasema yule dokta wako Uchwala yule, ningeweza kumpata Kau mimi? Nikwambie tu mke wangu. Sawa? Mimi nafikiri hapa hatuna haja ya kulumbana. Tuendelee kuvumilia huku tukimwomba Mungu. Mimi na imani tutapata tu mtoto.
Kau awe mwanao, asiwe mwanao, hiyo mimi hainihusu. Mimi ninachoona mpaka sasa hivi ni bora kila mtu angalie maisha yake. Maana nilikaa kwa muda mrefu nikajifariji, ipo siku na mimi nitapata mtoto, ipo siku na mimi nitaitwa mama, tutakuwa familia bora. Matumaini yangu yote yameisha.
Usiseme hivyo mke wangu, eh? Nimepata wazo. Kesho twende hospitali nyingine. Nina uhakika kabisa majibu tutayapata. Lazima tu tutapata majibu tofauti na haya tuliyoyapata kwenye ile hospitali Uchwala. Amini mke wangu ninachokwambia. Mimi nilijua tu. Maana madokta wengine yani sijui hawajasoma, sijui vipi yani. Unawezaje mtu kumpa majibu ya ajabu ajabu kama yale?
Kama unaenda hospitali nyingine, nenda wewe. Mimi sina shida kabisa.
Natamani niende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, Yake ni kubwa, natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji. Natamani nende kwa mganga ili